Nini cha kufanya kuhama viwango? Nini cha kufanya? Mwimbaji ameimba kinabii kwamba lazima tuhame viwango, lakini maisha ya mtu hayawi bora kwa bahati mbaya. Yaani you cannot be better by accident, kwamba tu umekaa hivi na baadaye ukajikuta umekuwa bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hatua za makusudi ambazo mtu anapaswa kuzichukua na kuna maamuzi ya lazima ambayo mtu anapaswa kuyachukua, na kuna mikakati na kuna mitazamo Kwa sababu ujumbe mzito ambao tulikuwa nao ni ishi maisha ya imani ya ushindi na mabadiliko katika mitazamo yetu. So hicho kichwa cha leo ni cha muhimu sana. Haleluya. Na wanasema kama ukipendi kitu kibadilishe. Kama huwezi kukibadilisha, badilisha mtazamo wako juu ya hicho kitu. Kama uipendi hali fulani, change it. Kama huwezi kukibadilisha hiyo hali, badilisha mtazamo wako wewe juu ya hicho kitu. Yaani kwa mfano, kama unaichukia hii speaker, basi ibadilishe, nunua nyingine. Kama huwezi kuibadilisha, badilisha mtazamo, uanze kuipenda. Manake ni either ukubaliane nayo au uibadilishe. Sasa kadhalika hata katika mambo ya maisha, ukiwa hupendi hali fulani, ni jukumu lako kubadilisha. Na ukishindwa kubadilisha, unabadilisha the way you look at it, namna unavyokiangalia hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naamini pamoja na neema ya Mungu nyingi ambayo tuko nayo, yako, kujitolea kwako, plani zako, yani ukukaa tu hivi ukajikuta umefika hapo. Kuna njia ulitembea, kuna maamuzi ulifanya, kuna bidii ulitia. Sasa vyote hivi vikazalisha hapo ulipofika. Amen. Sasa kutoka hapo ulipofika kwenda unapostahili kuwepo, inahitaji neema nyingine na mikakati mingine na mipangilio mingine. Ndio ambao naenda kufundisha leo, ili mtu aelewe nini itagharimu, what it takes for you to go there. Kuna mahali panaitwaga there, panaitwaga pale. Sasa ni nini kitakufanya ufike katika viwango vingine? Kwa sababu kutoka hapa kwenda pale unahitaji mfumo mwingine, unahitaji staili zingine, unahitaji maombi mengine, unahitaji sijui nini, kitu kingine kipya, ili ufike pale ambapo Mungu anastahili kufika. Haleluya. Jamaa mmoja hivi anaitwa ni mwanafalsafa mmoja hivi anaitwa Thomas Jefferson. Thomas Jefferson anaongea neno moja powerful sana. Anasema, if you want to get something you have never had, you must do something you have never done. Kiswahili chake cha kawaida, kama unataka kitu ambacho hujawahi kukipata, lazima ufanye kitu ambacho hujawahi kukifanya. Nahubiri vizuri jioni ya leo. Bwana asifiwe sana. Narudia tena, ukitaka kupata matokeo ambayo hujawahi kuyapata, lazima ufanye kitu ambacho hujawahi kukifanya. Ndio tafsiri yake kwa Kiswahili. Ukiendelea na mfumo huo huo, utaendelea kupata matokeo hayo hayo. Ukiendelea na tabia hiyo hiyo, utaendelea kuishi hivyo hivyo. Ukiridhika na vile ulivyo, matokeo yatakuwa vile ulivyokuwa ukiyapata. But if you want something new, you must do something different. Lazima ufanye kitu kwa mfumo tofauti. Semeni amina wa Tanzania. Haleluya. Kwa sababu maisha ya imani yanahitaji movement, yanahitaji kutembea, yanahitaji kuendelea mbele zaidi, yanahitaji mabadiliko, yanahitaji kitu nimekiita mtembeo. Mtembeo ni kutoka viwango fulani kwenda viwango vingine. Biblia inatuagiza tutoke imani moja twende imani nyingine. Biblia inatusukuma tutoke kiwango kimoja cha utukufu twende kiwango kingine cha utukufu. Biblia inatutaka tutoke kiwango kimoja cha ufahamu Twende kiwango kingine cha ufahamu. Biblia inatuagiza tutoke kiwango fulani cha neema twende kiwango kingine cha neema. Na hiyo haitakuja hivi mpaka mtu akubali kufanya kitu tofauti na alivyokuwa anafanya jana na juzi na juzi nyingine hii. Geukia jirani yako mwambie, jirani, lazima ufanye kitu tofauti. Haleluya. Lazima uwaze tofauti. Lazima uplani tofauti. Lazima uongee tofauti. Lazima uimbe tofauti. Lazima uombe tofauti. Lazima uhubiri tofauti. Lazima utembee tofauti. Lazima udress tofauti, ili ya kwamba izalishe kitu ambacho kitakuwa ni tofauti katika maisha yako. Nimekuja kuelewa ya kwamba ndugu zangu, hata hii kitu tunaoita neema, neema inakuaga. Yaani ukisoma Wafilipi, soma Wafilipi pale kwa haraka. Wafilipi mlango, not Wafilipi, Petro wa pili mlango wa 3 mstari wa 18. Petro wa pili mlango wa 3 mstari wa 18. Neema inakuwa, ufahamu unakuwa. Hallelujah. Read it my brother.
Lakini kuweni katika neema
Kuweni katika neema, grow in grace and the knowledge of him. Na malizia hapo, jamalizia.
na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
Kuweni katika neema na katika kumjua. Kumjua Mungu kunakuwa. Uwe. Nasema kumjua Mungu kunakuwa. Ufahamu wa mambo ya imani unakuwa. Neema tuliyopewa inakuwa. Halo. Ndio maana ni muhimu ili somo, kwa sababu litakuchochea na kukusaidia ili uweze kwenda viwango vingine. Tume Paulo anaongea anasema, nalipokuwa mtoto naliongea kama mtoto, naliwaza kama mtoto, nalifikiri kama mtoto. Naongezea haya maneno yangu, nalitembea kama mtoto, naliabudu kama mtoto, nalitoa sadaka kama mtoto, naliomba kama mtoto. Lakini anasema nilipokuwa mtu mzima, nilipokomaa, sipendi neno kukomaa, maana kukomaa ni hatari. Ukikomaa unavunjika. Nilipopevuka, hebu sema kupevuka. Uwe, hiyo neno powerful sana. Kupevuka ni kumachua. Haleluya. Alipokuwa spiritually matured, alipopevuka kiroho, Paulo anasema nalibatilisha. Napenda hiyo. Nalibatilisha mambo ya kitoto, nikaanza kubehave kama mtu mzima, nikaanza kuwaza kama mtu mzima, nikaanza kuongea kama mtu mzima, nikisimama kujitetea najitetea kama mtu mzima, nikipeleka ajenda kwa Jehova napeleka kama mtu mzima, nikipata changamoto naitatua kama mtu mzima. Nahubiri vizuri peke yangu jioni ya leo. Nikipata upinzani napambana nao kama mtu mzima. Kwa maana nyingine nimehama class. Wapendwa, siko baby class tena, wala siko vidudu, wala darasa la kwanza kiroho. Nimehama, at least niko chuo, lakini bado sijafika chuo kikuu. Nasonga mbele. Somebody say amina. Gusa mwenzako mwambie hello. Nimehama darasa, nimehama viwango, siko kama mwaka jana na mwaka juzi. Amen Tanzania. Na kitendo cha kubadilisha mambo hayo ya kitoto ndio kinakuingiza kwenye upevuko, unakuingiza kwenye upevuko. Na ni muhimu tukumbuke ya kwamba Mungu anataka tufanikiwe katika mambo mawili. Oh, wow. Upande huu unaupenda, upande ule, upande ule. Huko kuna mchungaji kwa kidogo nusu, lakini upande huu kabisa. Haleluya. Mungu anataka tufanikiwe katika mambo, kama unisikie sauti, mambo. Mpenzi, Yohana 3 mstari wa 2. Mpenzi, sema naam. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya kama roho yako ifanikiwavyo. Mungu anataka tufanikiwe katika nyanja zote. Mungu anataka tufanikiwe kisaikolojia. Hiyo inaitwa ni psychological maturity, yani ukomavu wa kisaikolojia. Mungu anataka tufanikiwe kihela. Mungu anataka tufanikiwe kiroho. Mungu anataka tufanikiwe kifamilia. Mungu anataka tufanikiwe kimahusiano, relationship successfulness, yani ufanisi katika mahusiano yetu.
Mungu anataka tufanikiwe kiafya, tuwe na afya nzuri. Haleluya. Nasema tuwe na afya nzuri, tuwe na mtazamo mzuri. Mpenzi, fanikiwa. Haleluya. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kukaa katika baraza la wenye mizaa, wala kuketi katika njia za wakosaji, bali sheria ya Bwana ndiyo itafakario, na sheria yake uitafakari mchana hata usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, unaoeneza mizizi yake mpaka huko, jani lake halikauki. Na maandiko yanamalizia, hiyo ni Zaburi mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Anasema na lolote alifanyalo litafanikiwa. Nyosha mkono, sema chochote nitakachokifanya kitafaulu. Sauti ndogo siipendi, sema chochote nifanyacho kitafaulu kwa jina la Yesu, sitafeli. Hey, mtangazie shetani na mapepo yake, sema sitafeli, nitafaulu na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ninamjua niliyemwamini, aliyeanza kazi ndani yangu ataimaliza. Wachungaji hatujajiita, tumeitwa. Aliyetuita atatusaidia, aliyetuita atatuwezesha, aliyetuita atatutetea, aliyetuita atatupigania. Hata kama ametuacha kwa kitambo, lakini kwa rehema nyingi ataturudia. Wapendwa mabibi na mabwana, tunampenda Yesu kwa sababu anatupenda vile tulivyo, na yuko tayari kutusaidia ili tukafanye yale aliyotuitia duniani, na yeye yuko upande wetu. Akiwa upande wetu hakuna aliye kinyume chetu. Yeye ni msaidizi wetu, yeye ni daraja letu, ni nguvu zetu, yeye ni wimbo wetu na ngao yetu. Oh, somebody shout hallelujah. So mguse mwenzako mwambie jirani, fanikiwa katika mambo yote. Kwa nini mambo yote? Kwa sababu eneo usilofanikiwa ndio shetani atalitumia kukushusha. Nimehubiri vizuri mimi. Jamani. Nasema eneo usilofanikiwa ndio adui atalitumia kukushusha. Kwa mfano, unaweza ukafanikiwa kiroho, unaweza ukafanikiwa kindoa, lakini ukafeli kihela. Adui anatumia eneo la hela kukufrustrate, anakuchanganya kabisa, unaona huduma mbaya kwa sababu anatumia loophole hiyo. Unaweza ukafaulu kisaikolojia, unaweza ukafaulu kiafya, lakini umefeli kimahusiano. Anatumia ile eneo la mahusiano kukushusha. Ndio maana Mungu fundi anasema ufanikiwe katika mambo yote, kwa sababu kila eneo unalofanikiwa linakupatia credit ya kwenda mbele katika jina la Yesu. So kale kaeneo kanako feli, ndio kanaleta shida. Mimi nakumbuka wakati nafanya mtihani wa form 4 nilifaulu masomo karibu yote vizuri, lakini nikafeli biolojia kwa sababu nilikuwa not biolojia, jiografia. Nilifeli jiografia kwa sababu nilikuwa siipendi kuchora chora maramani na nini. Mimi ni very poor katika kuchora chora. Si vitu vimekaa kaa si nini, nikafeli. Nilichukia somo na nikachukia mwalimu wa somo, nikafeli kabisa. Bwana asifiwe sana. So nilipofeli hilo somo likanipunguzia marks nyingi. Shetani akatumia udhaifu wa kutokufaulu jiografia, nikapata mpunguzo wa alama. Kwa sababu gani? Eneo la udhaifu wako ndilo adui analotumia kukushusha chini. Ndio maana lazima ufaulu katika mambo yote. Si ni point kubwa sana hii? Alright. So let's go. Twende mbele kidogo. So nataka tujifunze kanuni za msingi hapa. Tujifunze kanuni za msingi kabisa ambazo zitakusaidia kuweza kutoka mahali ulipo uende mahali unastahili kuwepo. Amen. Uko tayari nizidownload kwako? Jambo la kwanza ambalo ni la muhimu sana ambalo unastahili kulifanya ili utoke mahali ulipo ni kuwa na picha kubwa ya kule unakoenda. Kuwa na picha kubwa, big picture of your destiny. Na kukosa kuona mbele unakoenda kunaweza kukakusababisha uridhike na mahali ulipo.
Yaani maisha yetu hayawezi badilika zaidi ya mtazamo wetu. Mungu alimwita Ibrahim na akamwambia hivi, Ibrahim, sema naam. Akamwambia, nataka nikubariki Ibrahimu, lakini hauwezi kuelewa kiwango ninachotaka kukubariki. Nataka nikufanye mkubwa, lakini huwezi kucomprehend, kufahamu hicho kiwango ninachotaka kufanya kikubwa. Mungu akampa test mbili. Cha kwanza Ibrahim akamwambia, ukiweza kuhesabu mchanga wa baharini na ukafaulu, basi ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Ibrahim akaanza 1 2 3 4, akasema hii kazi haiwezekani. Baadaye akamtoa nje usiku, akamwambia unaona nyota? Ibrahim akasema yes sir. Akasema ukiweza kuzihesabu hizo ndio uzao wako utakuwa mwingi kama hizo nyota. Bwana asifiwe sana. Alafu akampeleka mahali akamwambia, simama mahali ulipo, tazama macho yako atakapoishia kuona, huko ndiko nitakachokupatia. Yaani Mungu anamwambia hii ni open check. Wewe tu ni uweza wako wa kuona. Ukiona kuishia Kidugalo na kupatia mpaka Kidugalo. Ukiona kuishia mpaka Chanika na kupatia mpaka Chanika. Ukiona mpaka Temeke na kupatia mpaka Temeke. Ukiona mpaka Dar es Salaam na kupatia mpaka Dar es Salaam. Ukiona mpaka East Africa na kupatia East Africa. Ukiona Central na Central na East na West. Ukiona dunia nzima na kupatia dunia nzima. Kwa hiyo limit si Mungu, limit ni capacity yetu ya kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka kukutia moyo mpendwa, na katika hii point ya kwamba uwe na picha kubwa ya kule unakoenda, kwa sababu usipokuwa na picha kubwa utatulia mahali ambapo sio hatima yako. Halo, Harani sio Kanani. Amen. Gosheni hata kama mambo ni mazuri kidogo, lakini sio Kanani. Unajua Mungu aliwatengenezea mazingira Wanaisraeli Gosheni, wale wenye mawazo madogo walianza kuridhika. Maana Gosheni ilikuwa ni mahali Mungu alipowatenga wana wa Israeli wasipitie mambo ambayo wana wa Misri wanapitia. Wakati kila Misri analia, chawa ziko ndani ya nyumba, inzi ziko ndani ya nyumba, mzaliwa wa kwanza anakufa. Wana wa Israeli Misri, katika kieneo kinaitwa Goshen, Mungu akaweka divine protection, akawalinda. Haleluya! Ndio nampendaga Mungu wapendwa. Mambo yanayotendeka kwa watu wengine, Mungu anaachiliaga special grace kwa watu wake, hata kama wanapitia mambo yale au wanakuwa na neema tofauti. Wacha niongee katika level ya kawaida. Hata kama mnapitia changamoto ya ndoa wawili, huyu hajaokoka na huyu ameokoka, Mungu anaachiliaga neema fulani kwa huyu aliyeokoka ya kubeba hiyo changamoto. Hata kama unapitia ukame wa kifedha, huyu hajamjua Mungu na huyu amemjua Mungu, Mungu anaachiliaga neema fulani kwa huyu aliyemjua Bwana. Ndio Daudi anasema, maana neno lako ni faraja yangu. Neno linakuja linakutia moyo. Hauna kitu lakini linakusukuma kuamini kinakuja. Haujakishika bado lakini linakusukuma kuona unacho. Na hiyo ni nguvu ya kiroho ya Mungu ya kukufanya uwe salama kabla ya kupeleka kwenye hatima yako. Haleluya Tanzania. Ndio naona kuambia kwamba Mungu anafanya space. Sasa ukiwa huna hii kitu ya kuona mbele, utafika Gosheni utasema nimeshafika, kwa sababu hakuna magonjwa hapa, hakuna vifo, nimefika. Lakini Gosheni sio resting place yako. Mungu anataka ufungue tena macho. Kanani ndio bora, huko ndio kuna maziwa na asali vinatiririka, sio hapa. Hapa unakula mkate wa shida ukusaidie uvuke mahali fulani. Kwa lugha nyingine, don't settle. Usikubali kutulia kama hatima yako haijadhihirishwa kabisa. Keep on moving. Songa mbele mwanamke. Ona huyu asikii. Nasema songa mbele. Endelea kufungua macho. Endelea kuona pakubwa. Endelea kuwaza makubwa. Endelea kuota ndoto kubwa. Endelea kutamka mazito. Hata wasio na imani wakikucheka, achana nao. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Hayajadhihirishwa kwenye mwili, lakini yametendeka kiroho. Naendelea kuona picha kubwa. Mimi najitabiria zaidi na zaidi. Hata kama bado sina kitu kikubwa, lakini najua ndani yangu kuna neema kubwa. Najua nitafika mbali.
Aya, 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 aya. Nasema najua nitafika mbali. Macho yangu yanaona zaidi ya upinzani. Macho yangu yanaona zaidi ya ugumu ulioko sasa. Macho yangu yanaona zaidi ya kushindwa kwa jana. Macho yangu yanaona zaidi ya upinzani wa juu na wa chini. Jehova akikusaidia, fungua macho, ona mbele kwa jina la Yesu. Jirani yako mguse kichwa, kama ni ndugu yako na ni saizi yako, mwambie hello. Uwe na picha kubwa ya maisha yako. Amesikia vizuri, msukume sukume kama unamweza, lakini kama unamweza sija kukudai hela baadaye. Msukume sukume, mwambie uwe na picha kubwa. Haleluya. Nasema haleluya. Ndio maana Yesu alikubali kuvumilia anapoteswa na kuburuzwa. Picha kubwa anaiona Yesu. Haoni mateso ya hao watu, anaona ukombozi wa dunia. Ndio maandiko yasema akashangilia. Huwezi kushangilia kama una kapicha kadogo. Watu wenye picha ndogo hata kanisani wanasumbua kwa sababu hawaoni tunachokiona. Na wachungaji tuna shida kweli, kuwaonyesha washirika tunachokiona ni shida. Maana washirika wanaona mlango hauna mlango, wanaona hakuna vyoo, hakuna madirisha, wanaona kuna mabati. Sasa ukisimama ukiwaambia hapa kutatokea kijigorofa fulani hivi kikubwa, wanakuona chizi, wanakuona Pastor chizi yuko, ni vile tu hawawezi kukuambia, lakini wana huko kwenye nyumba zao wanaongea sema, mnasikia mchungaji anachoongea nyinyi hivi, yule ana akili kweli? Yaani wao kulingana na wao wanaangalia quality ya watu walioko kanisani, alafu wanasikiliza maneno ya mchungaji, wanaona they are not matching. Bwana asifiwe sana. Kumbe Mungu anaweza kufanya zaidi ya watu walioko kanisani. Oh! Oh! Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio niwatie moyo wachungaji, usisikilize maneno ya wazee wa kanisa wanaosema haiwezekani hapa ikafanyika. Wao hawajaitwa, wewe umeitwa. Unachokiona kitamke, wataelewa mbele baadaye, wataamini mbele baadaye, watakubaliana na wewe baadaye. Haleluya! Piga makelele, sema kwa jina la Yesu, macho yangu hayatafungwa, akili zangu hazitaziba, nitaona mbele, nitaona makubwa. Hata ukiomba usiombe vidogo vidogo. Ushuhuda wa kweli. Nilipokuwa kijana kijana, Pastor Patricia ni anaelewa, lakini sikumwambiaga haya. Mimi nilikuwa napenda tu nyumba tudogo tudogo. Yaani nikipita mahali nikiona kanyumba kasingo na kachumba hivi, yaani moyoni nilikuwa naongea kabisa, nikiwa mtu mzima lazima nijenge kama haka. Yaani nilikuwa napenda kanyumba, niona kamekaa mahali kachumba hivi na kasebure hivi kamekaa hivi. Yaani akili yangu nasema kwa nini kadogo ka hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilipoanza kukua baadaye ndio akili za Kinyakyusa zikaanza kubadilika. Nikaanza kuwaza kama Mungu anavyowaza. Bwana asifiwe sana. Hata wengine wanapendaga vitu vidogo vidogo. Sasa mimi sipendi gari kubwa, napenda kagari kadogo dogo. Haleluya. Anaona vitu vidogo vidogo. Hapana. Akili yako iwaze makubwa. Amen. Hata ukiomba kwa Mungu nasemaga omba Mungu kikubwa, hata akikupa kidogo na ngoja poteza. Unaenda kumomba Mungu miaka ya kuishi, usimwombe 40. Ukimwomba 40 utakupa 35, alafu karibu na kufa sasa hizi. Maana una 34, umebakiza mwaka mmoja. Muombe 100, akikupa 95 hujapoteza. Haleluya. Muombe mingi. Point namba 2, are you ready? Oh, muda umeenda. Tumalize, tutamalizia kesho. Point namba 2. Kuwa na shauku na hatima yako. Nini kitakufanya utoke point A kwenda point B? Ni shauku, desire, zeal, excitement, kufurahia yale unayotaka kuyafanya kwenye maisha yako. Shauku ni kama mafuta. Shauku ni kama catalyst. Hallelujah. Doctor anaelewa catalyst. Catalyst ni kitu kinachobadilisha chemical reaction, lakini chenyewe hakibadiliki. Yaani ni kitu kinachochea kingine kibadilike. So ukitaka kwenda mbali na utoke hatua moja kwenda nyingine, uwe na shauku, si ya kusubiri wakutie shauku.
Unachochea mwenyewe. Yaani sio mpaka uchochewe. Wengine tunawasukuma, maisha ni yao, mafanikio ni yao, lakini mpaka tuwasukume sukume. Kuja kanisani huna shauku, kusoma Bible huna shauku, hata kukaa church huna shauku. Mwingine anaona hapa muda umeenda, si unakimbilia wapi na nyumbani huna kitu. Halo, mambo ya Mungu huyatamani, si unatamani nini? Yaani hakuna ile tunaitaga driving force, nguvu ya kukuchochea. Bwana asifiwe sana. Huwezi kuchochewa kama huwezi kujichochea. Huwezi kupewa mzuka kama wewe mwenyewe huna mzuka wa kufurahia vitu vya kimungu na kufurahia ndoto zako. Mimi naiona ndoto yangu naifurahia. Najiona siku moja nitakuwa kwenye limkutano limoja la kimataifa nikihubiria mazungu na madudu makubwa makubwa. Nimekaa kwenye lijukwaa limoja likubwa na mgari wangu mmoja mkubwa umejaa vyombo, system, praise team, sio praise team, hiyo inaitwa orchestra, inaitwa orchestra. Bwana Yesu asifiwe sana. Yenye muunganiko wa vyombo kama 30 hivi, kuanzia trumpet, trombone, saxophone, flute, keyboard, kinanda na makitu, magitaa na mazeze na manini na mavidubi na hayo yote macymbals na manini, alafu nahubiri habari za Yesu. Hicho ninachokiona ndio kinanifanya nitiwe moyo ya kwamba hapa sijafika, kuna mahali nastahili kwenda. Hey! Haleluya! Nisaidie kumhubiria huyo, mwambie wewe haujafika bado. Haleluya! Umefaulu sawa, lakini sio mwisho. Waliojenga nyumba ongereni, lakini sio mwisho. Weza kujenga na ya pili. Wenye magari madogo madogo ni sawa, unaweza kupata na lingine lidude likubwa zaidi. Mabibi na mabwana, tusiridhike na hali tulio nayo sasa. Kilicho bora kiko mbele yetu. Usikubali kibora kizuie kilicho best. Si kama ni lugha gani sasa? Don't allow the better to stop the best. Usiache kilicho kizuri kizuie kilicho bora zaidi. The best is coming. Hallelujah. Mambo yatabadilika. Yatabadilika kabisa. Kupitia haya mambo nayokuambia yatabadilika. Hii kanisa itabadilika. Hizi carpet hazitakuwa hivi miaka michache ijayo. Vita vitakuwa hivyo miaka chache ijayo. Hapa kutakuwa kuzuri, vitabadilika. Usikimbie wakati kilicho kizuri ubarikiwe. Usikimbie kuhama wakati kilicho kizuri kitakuja. Kaa chini uone kazi uliyoifanya na matunda yake. Sema amina Tanzania. Nasema vitu vitabadilika. Maisha hayajaisha. Hata kama watu wamesema sio mwisho, you can be better. Sema amina. So kuwa na shauku. Kijana lazima uwe na shauku ya maisha. Yaani kuna watu wengine wako shaukuless, yaani hawana shauku. Wako very passive. Hata navyoomba nasikia tu, Bwana, niko hapa Bwana. Hata sijielewi mimi Bwana. Sijui kesho yangu ikoje. Hana shauku, hana driving force. Bwana asifiwe sana. Umeona watu wanaopigana ngumi kama kina Mandonga wale. Kabla hajapigana ile shauku ile mkwala mkwala namna hii. Yaani anafurahia kwamba nitaua mtu hapa. Hata kama hamna nguvu lakini atiatia mkwala fulani. So katika haya maisha unatakiwa ile shauku iwepo. Shauku ya neno ikiondoka, you are gone, umeisha. Shauku ya maombi ikiondoka, umekwisha. Shauku ya ibada ikiondoka, umekwisha. Shauku ya ndoto zako ikiondoka, unabaki wa kawaida. Joshua akasema nakataa kuwa wa kawaida kwa jina la Yesu. Wacha nisukume pointi namba 3 na nyingine tutaendelea kesho. Niko hapa mpaka Jumapili. Namba 3, zingatia maagizo na maelekezo. Hii ni very powerful. Kama utatoka mahali ulipo uende mahali unastahili kuwepo, lazima uzingatie maagizo na maelekezo. Mungu anawaambia wana wa Israeli, Mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Anawaambia geukeni mwelekee upande wa kaskazini. Tena anawaambia kabisa geukeni. Hawaambii songeni mbele mtajua mbele kwa mbele. Turn, geuka. Hayo ni maagizo. Sikia, kila hatua mpya ina maagizo mapya. Nahubiri vizuri. Nasema kila hatua mpya ina maagizo mapya. Ukikataa maagizo mapya, umekataa hatua mpya. Kila kiwango kina maagizo yake. Ili uweze kubadilika, kubaliana na hayo maagizo. Shida tulio nayo mabibi na mabwana, watu hawataki kushika maagizo na maelekezo. Ndio maana wamekwama mahali pamoja. Unamwambia mtu maisha yako ni mazuri, lakini ukiweza kufanya hiki na hiki utakuwa bora zaidi. Anakuangalia, anakuona tu ni msukuma fulani uliyetoka sijui wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasikii maagizo ya Mungu, hasikii maagizo ya mchungaji, hasikii maagizo. Sikiliza, unahitaji kitu kinaitwa kwa kizungu inaitwa mentorship. Unahitaji mlezi katika kila hatua mpya. Kuna mahali hutafika kwa sababu unaomba, hautafika kabisa, hata kama unaomba mpaka unalala kwenye pipa la Roho Mtakatifu, kama lipo pipa la Roho Mtakatifu, hautafika pale. Unahitaji mtu wa kukuelekeza, na si kuelekeza, hata unahitaji mtu wa kushika mkono. Kuna mahali unakwama, unahitaji mtu wa kukukwamua, akwambie no, don't do this. Haleluya! Hayo maagizo yamebeba uzima. Kiwango chako cha kutii maagizo kinaamua ubora wa hatima yako. I am preaching well. Haleluya! Vile unatii maagizo, hata kanisani ukiona watu wanaobarikiwa kanisani ni wale wajinga wajinga wanaotii maagizo. Wale watu wenye akili nyingi wanabakigi tu wamekauka, kwa sababu wanajua wajuaji, wanajua. Kiambia tuje kwa maombi, anasema pastor hajui kwamba sisi tumeoa. Yeye anatuambia tuje maombi mkesha. Yeye ni tuwai kesho, kwani hajui kesho ni Jumamosi, tunafua nguo za watoto. Tutoe fungu la 10 la nini? Fungu la 10 la nini? Liliisha agano la kale. Bwana asifiwe sana. Ni mjuaji, anakaukiwaga, haendagi viwango vingine. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Maagizo ukiyatii, hata kama yanaonekana ni magumu, Mungu analetaga neema ya kuyatekeleza. Wacha niongee neno hili. Naamani mpaka leo angekuwa mkoma kama asingekubali kutii maagizo yenye ujinga ndani yake. Haleluya. Sikia mtu wa Mungu. Hivi unafikiri kwa nini Mungu ametuweka kanisani sisi wachungaji? Mnafikiri tumekaa kama maboya tu, kazi yetu ni kuchukua sadaka? Maana wengine na mawazo yenu yanafikiri haya majamaa yako tu hivi yamekaa tu kichonjo chonjo kuchukua sadaka. Sadaka zenyewe tukikwambia zinazopatikana hapo utalia. Maana wengine kila mtu anakuja kutoa hapo nafikiri kuna hela. Wengine wanakuja tu wamefunga mikono hivi alafu hawaachilii kitu. Wanaachia tu hivi. Kanisani kuna mambo, washirika ni wajanja wajanja wengi. Haleluya. Lakini sisi tuko hapa kwa sababu tunaagizwa na Mungu kuwa wasemaji wake, kuwa sauti ya Mungu kwenye kanisa. Hey, watu wa Mungu sema amina. Muaminini Mungu mtathibitika. Aminini maofisa wake mtafanikiwa. Sasa ukinikataa, umekataa mafanikio yako. Ukipuuza maagizo yangu, umepuuza baraka zako. Ukipuuza maelekezo, umepuuza neema yako. Ndio maana ni muhimu ukiwa church kuwa mtii. Ungekuwa mbali wewe, ila kwa sababu ya ujeuri ndio maana uendi mbali. Ungekuwa umeshafika mahali pakubwa, ila kwa sababu ya ujuaji utabaki umekaukiwa. Hata kuomba, mimi naomba Bwana. Pastor anamwambia sawa naomba, lakini badilisha maombi hii. Haya. Sasa pastor anajifanya ndio Roho Mtakatifu. Mimi nimeona watu sasa, mimi namsikiaga Mungu direct. Yaani anasema nataka direct communication direct. Hii ya kupitia kwa mchungaji sijui nini. Yesu alishakufa, pazia la hekalu lipasuka, siendi kwa mtu.
Mungu si wa machafuko. God is God of order. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Na ndio maana Efeso 4 inaongea vizuri kuanzia mstari wa 9. Inasema yeye aliyepaa juu ndiye aliyeshuka chini na akatoa vipawa akawapa watu. Maandiko yanasema akatoa wengine, si kila mtu. Akatoa wengine kuwa mitume, akatoa wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wachungaji, na wengine waalimu, na wengine wainjilisti, kwa kusudi. Kuna kusudi hapo. Kusudi ni gani? Kuwakamilisha watakatifu. Kwani Roho Mtakatifu hawezi kukamilisha? Kwani alete na manabii na wachungaji wa kukamilisha? Maana you need a mentor. Hata ndoa zingine zinasumbua, si shetani. Huyu mtu alihitaji maelekezo, mentorship ya watu waliofanikiwa au waliotangulia. Wakwambia ukiolewa unafanyaga hivi. Wewe unajifanya mjuaji. Mimi nimeolewa, mimi najua, nimezaa na watoto. Kuzaa watoto ndio nini? Unahitaji mentorship. Tukwambie mama, mdomo hauwagi hivyo kwa mume wako. Usiwe na maneno ya jeuri. Sema amina Tanzania. Kijana, tukwambie ukioa hauishi kisela kisela, unaishi kama baba mwenye nyumba. Maana mwingine ameoa lakini ni msela msela tu hivi. Hata nyumbani halali analala kwa rafiki zake. Wewe unahitaji mentorship. Unahitaji maagizo na maelekezo Mtanzania. Sema amina. Nyosha mkono sema Bwana nisaidie. Haleluya. Biblia inasema hivi nikimalizia, anayedhania anajua, ajue kwamba hajui kama anavyostahili kujua. Oh, Biblia iko very clear. Amen. Ukizani unajua, hujui kama unavyostahili kujua. Kaa chini ya maelekezo. Sio wengine tuko hivi leo tumepitia kwenye maelekezo mengi mpaka tumechongwa namna hii, tumechongwa kweli kweli. Haleluya. Ndio maana unaweza kukaa mahali ukaongea na watu wa level zote kwa sababu ya maelekezo tuliyopokea. Nikikaa na watoto watanielewa, nikikaa na wasomi watanielewa, nikikaa na maduduvule kwa level yao watanielewa, kwa sababu ya namna tulivyotengenezwa na tulivyokubali kuelekezwa. Amen. Tunakaaga chini, wanatufundisha fanyeni huduma hivi. Na sasa mimi nimefanya huduma miaka 32. Wanakuambia fanya tena. Ni afadhali uchukue gharama ya kubadilisha njia kuliko kuendelea na njia ya makosa na usifike kwenye hatima yako. Oh. Haleluya. Nasema haleluya. Wangapi wanajua panaitwa nini tena? Panaitwa Kitonga. Wangapi wanajua Kitonga? Kitonga iko wapi? Acha ya Iringa hii ya huku. Hapa tulipo Kitonga iko wapi? Iko hapa. Ndio hii hapa, iko hapa. Haya. Tukutane na jamaa mmoja anachochora huko, alafu namuuliza wewe naenda Kitonga. Naambia Kitonga si huko, anasema achana na mimi, naenda Kitonga mbele kwa mbele. Huyu ataenda Kitonga kweli huyu? Halo? Sasa tunahitaji kuwarudisha watu kwenye structure. Mtu anakuambia tutaonana mbele kwa mbele, mimi najua utapotea. Utaenda mahali hakuna njia. Amen. Ndio maana unakuja church. Church, kanisani hatuji kupewa hela. No. Kanisani tunakuja kupewa maagizo na maelekezo ya kukusaidia kushinda maisha ya kawaida. Haleluya. Kanisani tunakupa kanuni za kiroho za kukusaidia kuishi maisha ya kawaida ili ya kwamba uwe mshindi kule uendako. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Hapo ulipo sio mahali pa raha yako. Hapo ulipo sio mahali pa hatima yako. Waweza kuwa zaidi bora kuliko jana. Kubali maelekezo, kubali maagizo. Nyosha mkono, sema Bwana nisaidie, katika jina la Yesu aliye hai. Simama kwa miguu yako. Kesho nitaendelea na hizo. Ndalisukuma mpaka liingie kwenye fuse na kwenye capillaries. Na nyinyi watu wangu wa YouTube na kwenye Facebook, endelea kufuatilia. Andika, karibisha na mwingine aungane nasi katika somo hili na utabarikiwa sana. Tuinue mikono yetu juu. Nasema asante. Nasema oh, nasema asante ewe Mungu wangu.
Ni matokeo ya kutii maagizo. Andika hiyo pointi. Kila muujiza ni matokeo ya kutii nini? Maagizo. Naaman kajichovye mara saba. Naaman anaanza kuleta siasa na sayansi. Kwetu kuna mito mizuri, hii mbona ni mibaya. Haleluya. Yule jamaa wa kisiwa cha Bethesda miaka 38 hatembei, paralysis. Anaambiwa jitwishe godoro lako uende. Anasema sina mtu. Yesu hakuuliza una mtu au una mtu. Alisema jitwishe godoro lako uende. Tii maagizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maagizo mengine ni magumu, ila ukiyatii yanaleta muujiza mkubwa. Nasema Baba, nasema asante ewe Mungu. Hakuna Mungu, hakuna Mungu. Oh yes. Hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa. Haleluya. Wewe ni Alfa Omega, ewe Mungu wangu. Nataka uombe kwa sauti ukiwa umeinua mikono juu. Mwambie Bwana, nakabidhi maisha yangu mikononi mwako. Nahitaji neema yako ya kunivusha kutoka nilipo kunipeleka mahali nastahili kuwepo. Kwa dakika moja omba, alafu nitakuombea. Radoshi kalama santa yaba. Rados katayama. Ria shantele bakuria na maseke tayama. Roho Mtakatifu, asante. Asante kwa sababu ya mafunuo ambayo umeyaleta kwetu. Neno lako linasema tutaujua ukweli na huo ukweli utatuweka huru. Kwamba mahali tulipofika sio mwisho. Bado kuna nafasi, bado kuna viwango, bado kuna neema. Bwana, tunakushukuru kwa umbali uliotufikisha na tunaamini kwa umbali unaotupeleka. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaomba Bwana, haya tuliojifunza leo yakachochee mabadiliko, yakachochee mabadiliko, yakachochee mabadiliko na kuyaendea yale yaliyo mbele yetu. Ninatangaza kwamba viwango vyetu vibadilike, viwango vya maisha vibadilike, viwango vya upendo wa Mungu vibadilike, viwango vya kujitolea kwenye huduma vibadilike, viwango vya neema vibadilike katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakataa kuwa wa kawaida. Omba kwa jina la Yesu. Kataa kuridhika na mahali ulipo, kataa kwa jina la Yesu. Paza sauti, usiombe kama unanong'oneza. Paza sauti kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakataa kuridhika na viwango hivi Baba, maana neno la Mungu linasema wewe ni Mungu unayetuhamisha toka utukufu kwenda utukufu. Baba, ninataka utukufu mwingine, ninataka neema nyingine, ninataka ukomavu mwingine katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatangazia ulimwengu wa giza ya kwamba milango yangu inafunguka, ya kwamba neema ya Bwana inaachiliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Radojentelebakuria ridazantelerero santa ramazentelebazaya. Kemea kila nguvu izuiayo, kemea kila mamlaka izuiayo, usiende point B ya maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Nakataa kuzuiliwa, nakataa kufinyiliwa mahali pamoja kwa jina la Yesu Kristo. Mbingu zangu zifunguke, neno lako litimie Bwana. Utapanua hema yangu na kuongeza hozi yangu na kuvikaza vigingi vya maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Orianda Santa ya Mazaya, natabiri juu ya kesho yangu, natabiri juu ya ongezeko langu, natabiri juu ya ushindi wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vifungo vikatike, Kamba zikatike, minyororo ikatike kwenye mawazo yetu, kwenye akili zetu, kwenye mtazamo wetu. Weka picha kubwa Bwana, picha kubwa ya ndoto zetu, picha kubwa ya kesho yetu, katika jina la Yesu Kristo. Leo hii Jehova, rejesha, rejesha shauku ya Mungu, rejesha shauku ya maombi, rejesha shauku ya kumpenda Bwana, rejesha shauku ya kupenda ibada katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, unatuachilia na neema ya kushika maagizo, ya kutekeleza maagizo. Neno lako ni maagizo, Roho wako ana maagizo, watumishi wako ana maagizo. Tupatie neema ya kuyatii na kuyatekeleza katika jina la Yesu. Neno lako lisianguke, maagizo yako yasitupite, maelekezo yako yasiwe mazito, tukakuelewe Bwana. Oh, sarabakando redezeketa ya mazika, in the name of Jesus. Bwana wa majeshi, asante Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Weka mkono mmoja kifuani, mkono mmoja inua juu, pamoja na wale mnaotusikiliza na kutufuatilia. Sema maneno yanasema, e Bwana Yesu, Mungu wa viwango, Mungu wa maagano, Mungu wa neema mpya na fursa mpya, naomba jioni ya leo nirejeshe matumaini na shauku ya kuona ndoto zangu zimetimia katika jina la Yesu. Asante kwa umbali umenifikisha na unanipa neema mpya ya kwenda hatua mpya kiuchumi, kiroho, kiafya, kimafanikio katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Mungu wa mbinguni, maisha yangu ni ushuhuda kwamba unainua toka mavumbini na unatuketisha na wakuu kwa jina la Yesu. Nakushukuru na nakufurahia na nakupongeza na kupigia makofi. Pigia makofi Bwana Yesu. Amen and amen. Hallelujah. Gusa rafiki yako mmoja, wawili, watatu, mwambie kesho usikose, tupokee mambo ya kututoa mahali tumekwama. Na yule mwingine naenda na kule mwingine na yule mwingine, na wewe fuatilia hii maneno. Na yule mwingine mwambie kesho usikose. Hallelujah. Naipendaga siku ya Jumamosi kwa sababu ni siku ambayo naombea watu. Okay? Kesho taombea watu kabisa. Taweka mikono juu ya watu kesho. Baada ya mafundisho ya siku tatu, kesho sasa ni udhihirisho yale tuliyofundisha na kumalizia eneo la mwisho la semina hii. Tuketi chini.